Karibu kwa chaneli ya Lamu Tamu Beekeepers. Leo tutazungumzia nyuki wanajilisha na nini. Nyuki wanakunywa nekta, majimaji ya maua, na wanakula asali ambayo wanaitengeneza kutoka kwa nekta. Pia nyuki wanakula poleni, unga unga ya maua. Nekta, asali na poleni tutaielezea vizuri zaidi. Ni nini nekta? Nekta ni majimaji ya maua ambayo inatengenezwa na maua kwa ajili ya kuvutia wadudu wa uchavushaji. Uchavushaji kumaanisha uzalishaji, na hii tutaiongelea zaidi katika toleo lijalo. Ni vipi nyuki wanakusanya nekta? Nyuki wanatua kwenye maua na wanachukua muda kuweka ncha yao kwenye maua na kunyonya nekta pole pole. Nyuki wana tumbo maalum kuweka nekta. Wanapofika nyumbani au kwenye mzinga, wanaweka nekta masegani. Wanatumia ile nekta kutengeneza asali. Kwa nini nyuki wanatengeneza asali? Nyuki wanahifadhi nekta kwa mfumo wa asali ili waweze kupata chakula wakati ikiwa hakuna maua ya kutosha. Wanahifadhi asali kwenye seli ya masega yao. Kama nyuki wanahifadhi nekta bila kuwa asali kwanza, inachachuka. Ni vipi nyuki wanageuza nekta kuwa asali? Asali inatengenezwa na nyuki kutoka kwa nekta. Nekta huwa na asilimia 80 ya maji. Nyuki wanaongeza vimeng'enya vya nekta ambayo hupunguza maji yake na kuifanya juisi ngumu. Nyuki wengine wanapepea mabawa zao haraka kuikausha. Asali nzuri ina asilimia 19 ya maji tu. Nyuki wanahifadhi asali kwenye masega. Asali tayari iko ndani ya seli zilizofungwa kwa safu nyembamba ya nta ambayo asali inahifadhiwa. Seli za asali ambazo hazijafunikwa zina nekta ama asali yenye maji mengi. Kama unavuna kutoka seli hizi, asali itakuwa majimaji sana na itaweza kuchacha kwa haraka. Mbali na nekta na asali, tulisema pia kwamba nyuki wanakula poleni. Poleni ni nini? Poleni ni unga unga unayotoka kwa maua. Rangi yake inategemea aina ya maua. Nyuki wanatumia poleni kulisha majana yao na pia kukimu afya zao. Poleni inawapa nyuki mafuta, vitamini na madini. Ni vipi nyuki wanakusanya poleni? Wanapokusanya nekta ya maua, nyuki pia wanakusanya poleni kwenye miguu yao na mwili. Wanapofika nyumbani ama kwenye mzinga, wanaweka poleni masegani. Wanapoenda kwa ua baada ya ua, wanaacha poleni kidogo kwa kila ua wanaotembelea. Hii ndio njia wanachavusha mimea kusaidia uzalishaji. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusu majana. Nyuki wana mfumo wao maalumu wa kuweka nekta, asali na poleni kwenye masega. Nyuki wanaweka nekta, asali na poleni karibu na majana, juu yao na upande wa nje ya mzinga, ili majana yanazungukwa na chakula. Majana kwenye mzinga wanakaa katikati wakizungukwa na nekta, asali na poleni. Katika mizinga ya kisasa kama Langstroth, asali inakuwa juu na majana yanakuwa chini. Kwa hivyo ni rahisi kuifikia asali bila ya kuharibu kudhuru majana. Na katika mizinga ya magogo ama KTBH, asali inatengenezwa mbavuni. Pia ni rahisi kuifikia bila ya kuharibu majana. Lakini nyuki anaijenga kwenye mti, inakuwa taabu sana kuifikia asali bila ya kuharibu majana. Na kwa kuharibu majana inasababisha kudhoofisha hiyo koloni na kuharibu. Kwa hivyo watu wanahimizwa zaidi kutumia vifaa vya kisasa kufuga nyuki kwa sababu hawaletei madhara.
Sasa tumeona vile nyuki wanavyotengeneza asali. Ni kazi ngumu kutengeneza asali. Nyuki mmoja anatengeneza gramu 0.8 ya asali wakati wa maisha yake. Kwa hivyo kijiko kidogo kimoja cha asali ni kazi ya maisha ya nyuki 12. Wanafanya kazi ngumu kutengeneza chakula chao kwa ajili yao, si kwa ajili ya wanadamu. Tukiwatunza vizuri, wanadamu watapata asali pia. Kwa hivyo ni muhimu tukivuna tusiue majana na tubakishe asali ili waweze kuendelea na maisha yao. Asante kwa kutazama. Karibuni kwa kipindi kingine kujifunza zaidi mambo ya nyuki. Asanteni.